Sio salama, nashukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Naona umepoa, matokeo yamekuathiri kwa namna gani haya?
Matokeo hajaniathiri kivyovyote kwa sababu tulijiandaa kucheza mechi ya ugenini. Hii ni mechi ambayo tupo ugenini, tofauti na uwanja wetu. Kwa hiyo kwa matukio yoyote ambayo yatatokea katika dakika 90 tulikuwa tayari kuyapokea sababu tuko ugenini. Game plan yetu ilikuwa ni kushinda, sawa? Lakini tumejitahidi, tumeongoza mechi mpaka dakika 90 zimekamilika, sisi tunaongoza. Unaelewa? Lakini muda wa nyongeza tumefanya mistake ambayo ni delay tu ndogo. Kwa hiyo mpata kuitumia wamesawazisha goli. Kwa hiyo tutarudi katika uwanja wetu wa mazoezi, tutarudi kambini, tutaangalia ni namna gani tulikuwa tumeenda mpaka watu wamekuja wamechomoa goli, tutafanyia kazi kila ambacho kimesababisha mpaka tumeshindwa kumaintain kumaliza mechi tukiwa sisi washindi.
Ni kipi hasa ambacho umekiona kwa vijana mpaka unasema kwamba mtakwenda kuanzia hapa kukifanyia kazi?
Kuna kitu kimoja ambacho kinaitwa kujisahau. Ushaelewa? Tunacheza mpira ambao tunachezeshwa na waamuzi. Mwamuzi unatakiwa mpaka amepiga filimbi ya mwisho ya kumaliza mechi ndio mechi imekwisha. Akili zetu tusiseti katika kuwafikiria mwamuzi kwamba atamaliza sasa hivi, atamaliza sasa hivi, hapana. Inatakiwa tucheze mpaka filimbi ya mwisho. Hicho ni kitu ambacho tutaenda kujifanyia mazoezi, kukumbushana kwamba dakika zote 90 concentration yetu iwe ni 100, sawa? Mpaka dakika ya mwisho tumetoka tumeshinda au tumesare ndio mechi imeisha. Yes. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho muhimu cha kwenda kusisitizana. Tunashukuru Mungu kwamba ligi inaenda kupumzika kwa ajili ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo tunayo gap hapa la kuweza kusawazisha mapungufu yale yote ambayo yamejitokeza katika mechi za nyuma pamoja na mechi hii. Nadhani tutafanyia kazi, tutarudi tena kivingine zaidi.
Mlipata goli mapema sana, lakini baada ya kupata goli ilionekana kama vile mmeridhika. Mkaanza kucheza kama kasi imepungua hivi. Nini ambacho kilifanya mridhike? Mlihisi kwamba hawezi kurejesha au ilikuwaje?
Kifupi ni kwamba tujalizika. Ujue kila mechi na game plan zake. Sisi tulikuja game plan ambayo tuachie KMC wacheze mpira. Sisi tukae tuzuie kuanzia mstari wa kati kuja kwetu. Ila tukiupata mpira tuondoke kwa haraka tukashambulie kwao. Tulifanikiwa. Kwa hiyo kilichofuatia ni kuweza kulinda goli letu. Kwa sababu KMC walikuwa hawana njia ya kuweza kupata goli, kupenetrate kati. Walikuwa wanapiga pasi kirudi kwao. Hii ni game plan ambayo inakubalika unapokuwa away. Na sisi hapa ni away. Kwa hiyo tulikuja na game plan kwamba tuachie kwao wacheze, ila wakija kwetu tunafanya tight marking. Tulifanikiwa tukapata goli, tukasema sasa tukae kulinda goli letu na tupeleke mashambulizi kwa kushtukiza. Tulitengeneza nafasi ambazo tulishindwa kugeuza kwa magoli pamoja tulikuwa tunaongoza. Kwa hiyo ni kitu kingine cha msingi ambacho ni faida ambayo tumekiona, na kwa game plan hii tutaendelea kuifanya tukiwa katika mechi za ugenini.
Nini sasa mmejifunza hasa kwenye mchezo huu wa leo kwamba dakika sekunde tuseme za mwishoni kabisa mmerejeshewa goli?
Hapana, kujifunza cha msingi ni kwamba kama nilivyokuambia hatutakiwi kudelay, sawa? Natakiwa tucheze dakika zote 90 mpaka mwisho, filimbi ya mwisho imelia ndio tunajua mechi imekwisha, lakini mechi haijaisha kabla filimbi ya mwisho refa hajapulizwa. Na hicho ambacho tumejifunza basi.
Bwana, tumesikia tetesi kwamba kocha mkuu Boniface Mkwasa ameondoka na mikoba yake umerithi wewe, na ukweli hii?
Hapana, hiyo sio kweli. Mwalimu mpaka jana timu tumeandaa akiwa mazoezini na mpaka final talking kwa ajili ya mechi ya leo tumefanya naye, ila mwalimu ameamka asubuhi anaumwa, sawa, ana homa. Sasa hizi kuna homa ambazo zimeenea. Kwa hiyo mwalimu amepatwa homa ya ghafla, ameshindwa kuja kuzuia. Ni ngumu kwa sababu huwezi ukaumwa leo leo asubuhi ghafla. Toka jana alikuwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo asubuhi hali imeamka imekuwa tight zaidi na huku ameshindwa kuhudhuria. Kwa hiyo mwalimu yupo na mechi zijazo ataonekana tu. Haina shida.
Kwa michezo yenu ya mwisho wote mlitoka, kwa maana KMC walitoka kufungwa 4-1, lakini pia na nyinyi pia mlifungwa 4-1. Kwa huu mchezo watu wengi walihisi kwamba kutakuwa kuna pressure kubwa. Nyinyi kwanza wakati mnakuja kwenye huu mchezo mlichukuliaje ama maandalizi yenu yalikuwa yako vipi?
Kufungwa 4-1 sio kwamba timu ni mbovu. Ushaelewa? Ndani ya dakika 90 ukifanya makosa unaweza kufungwa hata goli 15. Sisi kilichosababisha mechi ya Azam tulifanya makosa ambayo ni mengi sana. Tukaruhusu Azam wacheze mpira na kutawala dakika 90 na kutengeneza nafasi ambazo zilikuwa ni magoli. Kwa hiyo sisi kwa uwezo wa timu yetu tuliwasoma KMC, tukajua kabisa twende na game plan ambayo itatupa alama. Sawa? Mechi ya ugenini na tumepoteza mechi nyingi. Kwa hiyo kupitia mechi ya Azam ambayo tulikuwa ugenini ilitupa fundisho. Azam tulikuja tulifunguka. Sawa? Tulikuwa tunacheza washambulie na sisi tushambulie. Sawa? Kwa hiyo tukasema hapana. Mechi ya ugenini tunapaswa kwenda na game plan nyingine. Tu maintain tusifungwe goli. Sawa? Tu maintain tusifungwe goli, ila sisi tufunge goli. Ikiisha mechi tumefunga goli, hatujafungwa mechi sisi tumeshinda. Sawa? Kwa hiyo hii ni game plan ambayo mechi ya Azam hatukuja nayo, tukuja na game plan nyingine ambayo itusababisha tufanye makosa ambayo yalikuwa ni mengi sana. Sawa? Kwa hiyo ni kitu ambacho tumejifunza na mechi zingine zinazokuja zingine unacheza timu nyingine kaliba kama ya Azam na nani, tukiwa away tunaangalia namna nyingine ya kuweza kucheza nao.
Lakini KMC ni timu ambayo ipo katika daraja ambalo sisi tupo. Ushaelewa? Kwa hiyo tumejitahidi kuwaheshimu kwanza. Wakiwa nyumbani tumejitahidi kuwaheshimu kwamba hao wako nyumbani, sisi japokuwa tuna uwezo na wao wana uwezo. Kwa hiyo tucheze kwa kupeana gepu. Sawa, wao wacheze, sisi tusubiri. Sisi tukicheza shambulio letu liishie kwao. Liishie za kipa kadaka au imekuwa goli kick au imekuwa kona. Ni kitu ambacho tumekifanya na kimetokea.
Nini sasa unawaambia wana Ruvu Shooting?
Ruvu Shooting ligi ni ngumu. Kinachotakiwa kuendelea ni kuisupport timu yao. Kwa sababu Pwani nzima ndio timu ambayo inawakilisha katika ligi kuu. Haya matokeo ya mwanzo ambayo yamekuwa ni mabaya, kila mtu ameyaona na yanamuumiza. Kwa hiyo tumepata nafasi ya dirisha dogo, tunafanyia marekebisho kwenye kikosi na tutacheza mechi na kuja tutacheza nyumbani baada ya kutoka hii mapumziko, tutacheza nyumbani na Zana Mtibwa. Kwa hiyo waje kwa wingi kusupport timu yao, kwa sababu ligi tunahitaji msaada, support kutoka kwao, hamasa na nini. Tutashinda, tutakaa vizuri tu. Ligi itaisha, tutakuwa tuko na nafasi nzuri kabisa.
Nikushukuru sana.
Asante.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.